Na nashukuru mwenyekiti pia naye akaongea kwa ufupi sana, kitaalamu zaidi. Mwenyekiti, lengo la kuwaalika kubwa ni kuzungumza nao kama ambayo mmewafikishia, lakini la pili ni kuwafahamisha kwamba wakati sisi tupo na hawa vijana huku, kuna vijana wanapata huduma kule mtaani, wako maeneo ya Majengo, neno lako hilo, wako maeneo ya kule karibu na kwa mzee Gambadu, mzee nani Kimbagu, wanaishi kule, wako wengine mtaani huko wanaishi. Kwa hiyo tukasema tuwaalike ili tujenge mahusiano. Siku ikitokea jambo akisema mimi, unajua kuna wengine wanatumia mimi ni mwanachuo wa pale Mitini baada ya kufumaniwa, lakini ukifuatilia ukatrace sio mwanachuo wetu. Lakini kwa sababu ya hii kwa kujenga haya mahusiano, ni kwamba akikamatwa, ukimpigia simu mkuu wa chuo kataja na jina, tukija na sisi tukisema huyu ni mwanachuo, basi ndio hapo sheria zinaanza kuchukua mkondo wake. Tukisema sio mwanachuo, atakuwa na makosa mawili, lile alilokamatiwa na lile la udanganyifu. Sawa sawa. Kwa ndio maana tumewaza kutoa shukrani fupi kwenu, alafu tunaweza tukawaruhusu kuendelea na majukumu. Nadhani mzee Bezeba anaweza akatoa neno fupi. Alafu baada ya hapo tunakaribisha maswali, maoni, ushauri na madukuduku kwenu nyie kama yapo kuhusu ujenzi wa chuo chetu. Alafu baada ya hapo tutayajibu na kuhitimisha. Mtendaji, sijajua ratiba yako.
Ya, mimi sisi tumetoa muda kwa ajili yenu sasa hivi. Yaani ukiona tumekuja maana kwamba zote hapa tumeweka muda.
Basi karibuni sana, asante sana. Basi tuliishia kwa mwanamke jadi alimaliza, tunaendelea na